Wakati huu wanafunzi wa shule za msingi na upili wapo mapumzikoni kwa likizo ya msimu wa sikukuu, wazazi wameombwa wawe waangalifu zaidi kujua mienendo ya kila mara ya watoto wao ili kuwaepusha na balaa zinazotokana na hulka potovu kwenye jamii. Ombi hili ni kutoka kwa mhubiri wa kanisa la Gospel Outreach Church tawi la Mwingi katika kaunti ya Kitui, Pastor Chris, kwenye mahojiano ya moja kwa moja na Sharptip News baada ya ibada ya kanisani humo Jumapili mchana.
Naomba kuongea na wazazi ambao watoto wamefunga shule na wako nyumbani kwa muda wa miezi 2. So wazazi wenzangu, ni vizuri tutunze hawa watoto these 2 months that they are in their vacation, and what I can say right now ni kwamba tuangalie watoto, tuwapee kazi mzuri nyumbani, let them not to be idle, wapewe kazi wafanye vizuri. Najua tunaenda kazi na wanabaki nyumbani. Wakibaki kule nyumbani, just have a phone call, jua hawa watoto wanaendelea namna gani, wako wapi na wanafanya nini na wako na nani, maana wasipoangaliwa vizuri wanaweza ingia katika mambo zingine ambazo si mzuri.
Wakati huo huo, mhubiri Chris amewatahadhari wanarika wakome mtindo wa kuwa na pupa kwa kupita njia za mkato.
I would like to talk to Gen Zs and Alpha generation, our wanarika wetu. What I can tell you, our young generation, is that this life has no shortcut. You have to work hard. You have to pass through the process for you to get to the level that you like you to be in future. So there is no shortcut. Hauwezi maliza graduate from university and the following year you buy a Mercedes Benz ama you buy a Range Rover. No, it is not possible, literally. You have to work hard, uajiriwe upate kazi, ujipange maisha yako polepole. I know there is betting and all sorts of things that they can bring money faster, but I'm telling you the truth, if you are in the level one of your understanding and you desire the understanding that a person has who is in level five, you have to pass through the level one, level two, level three, level four, until you get to level five. Because when you fake things, the same energy that takes you to fake things, it is the same energy that will take for the things that are real in your life. So work hard, pray to God to give you the grace after you graduate. Jobs are there. The grace is sufficient. Apply jobs, take your CVs to different institutions and wait upon the Lord. Because I assure you, your job is there. So msikufe moyo, God is with you. Wale wana apply JSS, job is there. You are going to get employed by the grace of God.
Nikiripotia Sharptip News moja kwa moja kutoka Mwingi katika kaunti ya Kitui, langu jina ni Francis Kaivelo.